Kwanza inachohitaji ni hamasa ya mashabiki. Mashabiki wanatakiwa wajae wengi, wajaze uwanja, japokuwa ni kazi rahisi kwa timu ya Yanga na Simba kujaza uwanja kama ule wa Azam, lakini pia si kujaza uwanja tu, mashabiki wanatakiwa wahakikishe wanashangilia mwanzo mwisho. Ujue tuna kasumba hapa Tanzania kwamba unaweza ukashangilia mpira unavyoanza goli moja chwa, unakuta wengine kwanza wamekaa kwenye viti hawashangilii, tofauti na wenzetu ambao wametuzidi kimpira. Wao wamefungwa goli 4 lakini unakuta bado wanashangilia na dakika ni ya 90 wanashangilia kama wao wameshinda. Lakini pia wachezaji ni muda wa kuwafuta machozi mashabiki wao, lakini pia ni muda wa kwenda kuiwakilisha zaidi Tanzania, kwa sababu inavyoenda kushiriki Yanga inaenda kushiriki Tanzania, Simba Tanzania, Singida na Azam wote wanafahamika kama Tanzania, na ndo muda mzuri ambao wa kuungana nao timu ya Yanga pamoja na timu zote ambazo nne zinashiriki klabu bingwa pamoja na shirikisho kuzipa sapoti katika michezo yao. Kwa hiyo wachezaji wanatakiwa wacheze kwa kujitolea, wasidharau kwamba soka la Djibouti limeshuka, kwa sababu mpira siku hizi una matokeo ya ajabu. Mpira una matokeo yoyote ambayo unaweza ukahisi kwamba huyu namfunga, ukaenda pale dakika 20 au 30 ukakuta ngoma ngumu kwako na unafungwa wewe. Kwa hiyo waende kwa nidhamu kubwa wakiwaheshimu wapinzani, lakini cha kusisitiza tu wachezaji wajitume na mashabiki wajae.